Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Askofu wa Jimbo la Bagamoyo, Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Baba Maria na Spiritan Family, waheshimiwa mapadre, watawa na familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tulipokea kwa ugumu, kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha ndugu yetu Baba Peter Asenga. Ilikuwa ngumu kuyapokea, lakini imetupasa kuyakubali. Tunasikitika kwa sababu Baba Peter Asenga tulikuwa naye tukifanya utume pamoja naye hapa jimboni Dar es Salaam. Sisi mapadre tunakumbuka, tunatambua na kuthamini yale yote aliyoyafanya katika urika wa mapadre na katika jimbo letu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Baba Asenga amefanya mengi, mengine yanaonekana yako wazi, yanaweza kuhesabika, na mengine hayaonekani, lakini yapo katika kumbukumbu mioyoni mwa waamini, mioyoni mwetu sote. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kutujalia Baba Asenga na kwa yale yote ambayo aliyafanya kupitia kwake Baba Peter Asenga. Tunasikitika, lakini tukiwa na matumaini, na hivyo basi tunaendelea kumwombea ili Mwenyezi aliyemwita ampe uzima wa milele. Raha ya milele umpe Bwana, starehe kwa amani.
Sasa tunaomba tusikie neno lako Baba Dekano Romuald Mukandara wa dekania ya Thomas More na msemaji wa familia afuate mara.
Mwashamu sana Baba Askofu Mkuu wetu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mwashamu Baba Stefano Musomba, askofu wa Jimbo la Bagamoyo, Askofu msaidizi Henry Mchamungu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mkuu wa shirika, mapadre wote na watawa wote, familia na jumuiya ya Salasala. Kristo tumaini letu. Tunaruhusiwa kumuomba Mungu, kumshukuru na hata wakati fulani kulalamika. Sisi tunamuomba Mungu asitufikishe kwenye ile aliyoifanya Yesu ya Eloi Eloi lama sabakitani, wanadekania, kwa maana ndani ya miezi miwili wameondoka mapadre watatu kutoka kwetu. Tunawaomba basi maaskofu wetu wa Dar es Salaam na huyo wa Bagamoyo, katika sala zenu binafsi, basi tuombeeni dekania ya Thomas More, maana sasa inaleta mashaka na wasiwasi, pamoja kwamba tuna imani. Kuna mmoja alikuwa anatania kwamba baada ya kutoka kwa sabuni Israeli akashuka Dominiko amepandisha, amefika hapa sasa anapandisha kuelekea Kinzudi. Sasa huo ulikuwa ni utani. Kwa hiyo Father Patience Mugisha, usiogope, Mwenyezi Mungu afanyi hivyo, anachagua kulingana na walioiva na nao wahitaji. Raha ya milele umpe Bwana. Baba yetu apumzike kwa amani.
Mhashamu Askofu Mkuu Jimbo la Dar es Salaam, Mheshimiwa maaskofu,